Mtazamaji, tukiachana na hayo, wito umetolewa katika idara ya usalama kaunti katika eneo la Magharibi, hasa kaunti ya Busia, kuhamasisha wanawake dhidi ya kutumika kuendeleza visa vya ugaidi. Hii ni baada ya kubainika kuwa wanawake wengi hutumika pakubwa kwa kuhusishwa kiurahisi.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Busia na shirika la Baridi kwa Baridi chini ya ufadhili wa Women in International Security WIS, ili kuhamasisha maafisa wa idara ya usalama eneo bunge la Matayos wakiwemo machifu na manaibu wao, baadhi ya washikadau wamesema kuwa wahusika wa ugaidi wanalenga akina mama kutokana na hali ya kushawishika kwa uwepesi.
Utapata saa hizi wale magaidi wanatafuta kina mama sana, wanatafuta kina mama sana. Yani kwa kizungu tunasema targeting women. Unapata ya kwamba wanajaribu kulenga kina mama sana ili waweze kujiunga na ugaidi. Na jambo la kwanza ni kwa sababu kina mama ni rahisi sana hata mama kupita kwenye mpaka na bunduki. Kwa sababu kwanza utapata hata wanapojaribu kusaka yule mama, utapata ya kwamba hata kama ni polisi, mama hatasakwa sana. Kwa sababu kwanza ukitusaka sana tutasema hiyo ni sexual harassment. Nakumbuka hata kulikuwa na wakati ambapo hata magaidi walikuwa wanajivaa buibui ili waonekane kama kina mama. So wale magaidi wana take advantage kwa mila zetu, wana take advantage kwa hali yetu ili kulenga kina mama zaidi.
Aidha, washikadau hao wamesema kwa wanawake ufahamu mienendo ya watoto wao na kujua iwapo wanahusika katika ugaidi, hivyo basi ni vyema kupewa uhamasisho.
Tukiongea juu ya vijana, utapata ya kwamba kila mtoto anapenda mama yake sana. Na ndio maana ninasema kina mama tuna jukumu kubwa sana la kukomesha ugaidi. Huyu mama utapata ya kwamba mtoto hawezi kumficha mambo mengi. Hivi kwamba mama atajua hata kama mtoto wake anavuta bangi, mama atajua marafiki za watoto wake ni nani, mama atajua mtoto tabia zikibadilika hata kidogo. Tunapoongea juu ya ugaidi, tunapoongea juu ya violent extremism, tusiangalie tu katika kiwango cha mataifa ama kiwango cha kitaifa, pia tuangalie kwetu manyumbani.
Vilevile wameelezea kuhofia kwa eneo la magharibi limeanza kushamiri visa vya ugaidi.
Sehemu ya magharibi inachipuka kuwa eneo ambalo linafuatwa sana na hawa watu ambao wanaitafuta mambo ya ugaidi. Kwa hivyo tumepata vijana wengi kutoka especially hapa Busia wanakuwa na hiyo ari ya kuweza kujiunga na magaidi, na nia yetu ni kuweza tu kuhamasisha hawa wanakamati wa Peace Committee ya kwamba wako na kazi ya kufanya kule mashinani, waende wakaweze kuwaeleza wamama hata na watoto.
Hata hivyo, msaidizi wa naibu kamishna eneo bunge la Matayos Stephen Kamau amesema kwa tayari wamelenga kutumia maafisa wa utawala mashinani kuhamasisha wenyeji dhidi ya ugaidi, huku akitoa wito kwa jamii kushirikiana na maafisa wa polisi ili kuripoti washukiwa wa visa hivyo.
Kwa hivyo kuna wale ambao tumepea jukumu na kuleta amani katika hii Busia wakati huu ambao tunaanza mambo ya elections, campaigns period, wakati wa election na even baada ya elections. So kuna mambo mingi mingi kama ile ya kusoma ama ku early warning signs zenye tunaweza jua hapa kutatokea mambo mbaya. Pia kuna mambo ya wizi ambayo inatendeka katika hii Busia, na ningependa pia katika zile vikundi tofauti tofauti ambazo tunasikia zikileta uhalifu ama zikijaribu kuharibu amani ambayo watu wako nayo, waweze kuelezea administrators wetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.